Mastaa wengi upande wa muziki wanapenda sana kushare maisha yao, the way ambavyo wali struggle kupenetrate mpaka kila mmoja kuweza kukubali kuwategea sikio kwa zile hits ambazo wanazitoa na kufanya vizuri, pia mapokezi makubwa upande wa performance, kufanya vizuri kwenye streaming service na mambo mengine ambayo yanawahusu wao kama wanamuziki. Msanii mwenye umri mdogo ambaye kwa sasa anazingatiwa sana, amekuwa na wakati mzuri tangu mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2022, Ruger kutokea nchini Nigeria, ambaye alipata umaarufu zaidi kupitia EP yake ya Pandemic ambayo ilitoka mwaka 2021, na kupitia EP hiyo single itwayo BOUNCE ikafanya vizuri na ni miongoni mwa kazi ambayo hata kwa hapa nchini Tanzania ilifanya vizuri sana. So to Tanzania, East Africa on mainstream ilifanya vizuri kwa mwaka jana. Pia kwenye mitandao ya kijamii tumeona wadada walikuwa wakijiacha TikTok, Instagram na kadhalika. Na msanii huyu Ruger hana maisha marefu sana kwenye muziki, nimekwambia mwaka 2021, mwaka huu yani mwaka jana ndo ameanza kuzingatiwa zaidi, licha ya kwamba naye ame struggle in some ways na ana umri wa miaka 23 tu, lakini fame kwa Africa kwa sasa ni kubwa. Na kitu kingine ambacho kimemheshimisha zaidi ni kupitia EP yake ya pili ambayo ilifuata kwa mwaka huu 2021 inaitwa The Second Wave, ambayo kupitia EP hiyo kuna single inaitwa DIOR, ni anthem. Mwishoni mwa mwaka 2021 imekuwa na mapokezi mazuri sana, na mwaka wa 2022 ni miongoni mwa kazi chache ambazo zimetoka mwaka jana mpaka mwaka huu bado kwa Afrika zinazingatiwa na kumfanya msanii huyu Ruger kuonesha kwamba ni mkubwa, yani kwenye rank ya watu kama kina Rema, basi na yeye pia anatazama huku kutokana na penetration yake ya muziki wake kutokea nchini Nigeria na kuyafikia mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika. Sasa via Twitter ameshare experience struggle ambazo alizipitia mpaka hii leo, kila mmoja anakubaliana kile ambacho anakifanya, na alisema hivi: ninakumbuka mwaka 2019 nilijaribu kuwafikia producers mbalimbali kuomba nifanye nao kazi na kuambia kwamba nina kipaji lakini sina pesa, naombeni mnipe nafasi ya kunisikiliza kama tunaweza kufanya kazi kwa pamoja. Wakawa wananikatalia, lakini kwa sasa ninachoshangaa wanani DM wakiomba nifanye nao kazi kwa pamoja. Sasa najiuliza ni wajibu vipi? Nisaidieni namna ambayo unaweza kuwajibu. Huu ni ujumbe ambao alishare kwenye akaunti yake ya Twitter msanii huyu Ruger. Hapo ni kama akiwa anaomba ushauri mashabiki kutokana na vile ambavyo producers nchini Nigeria walikuwa wakimnyanyasa kama hawataki kumzingatia, hawamjali, na kwa sasa kutokana na kwamba tayari fame imekuwa ni kubwa, wanamfuata kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kufanya naye kazi, akawa anaomba sasa awajibu vipi. Sio Ruger tu ambaye amekutwa na maswaibu kama haya, tumeona mastaa mbalimbali ambao kipindi ambacho walikuwa na rising to fame wanapambana kupata nafasi kurekodi kazi, mambo kama haya yaliwakuta. Uliona hivi majuzi Wizkid, kuna moja ya tweet ambayo way back aliwahi kutweet akimtaka MI Abaga, rapper huyo, kuweza kumzingatia kwamba yeye ni msanii mchanga, anaomba nafasi, ikiwezekana kama anaweza kumpa push aweze naye kutoka kimuziki, lakini hakuzingatiwa. Na hii leo kuna rank tofauti kati ya Wizkid na MI Abaga ambaye ni rapper mkubwa kwa hapa Africa, lakini Wizkid ni global artist. So hii ni tweet ambayo imesambaa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya habari kwa sasa kutokea nchini Nigeria, wengi wakionyesha kuguswa na msanii ambaye kwa sasa ana mashabiki zake kwa hapa Afrika kutokana na muziki mzuri ambao amekuwa nao. Kama unavyofahamu kwa sasa latest hit kutokea kwa msanii huyu ni single inaitwa DIOR. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.